Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na darasa la leo tunaenda kuangalia swali ambalo litakusaidia pia kumjua Yesu zaidi na kuaccess ile nguvu yake. Je, Yesu alikataliwa na watu gani? Yesu alikataliwa na watu gani kwenye kipindi kile anaeneza Injili? Alikataliwa na wazee, makuhani, wakuu na waandishi. Walikuja kumsababishia mpaka kuuawa, lakini siku ya tatu akafufuka katika wafu. Je, unajua ni kwa nini walimkataa? Walihisi kama anadanganya, si mwana wa Mungu. Lakini pia walimkataa kwa sababu aliona atawavurugia na kuwaharibia mafundisho yao, atawaharibia masinagogi yao, atawaharibia kwamba hawatopata watu. Lakini kumbe walikuwa wanapambana na Mungu mwenyewe ili wamshushe, wakihisi wanamtumikia Mungu. Maisha hapa duniani usipoweza kuchunga ni kwa namna gani unapambana ili watumishi fulani washuke, inawezekana uje ujute baadaye, kwa sababu huwezi ukajua unampinga nani. Unaona unampinga mtumishi, lakini unapinga kazi ya Yesu. Ni kweli yawezekana wewe una huduma, hauna miujiza, hauna ishara, hauna maajabu, kwa hiyo unampiga vita mwenye nguvu hizo za Mungu. Unapompiga vita, ina maana haumpigi vita yeye, ila unampiga Roho Mtakatifu. Na maandiko yameweka wazi kwamba yule awezaye kukataa na kumpinga Roho Mtakatifu, huyo amesha kuhukumiwa. Kwa watu wengi tunajikuta tunahukumiwa kila siku kwa sababu ya kushindwa kuelewa na kuanza kujaji. Ndio maana badala ya kuanza kujaji na kuhukumu mtu, bora kaa kimya, kwa sababu kukaa kimya sio dhambi, ila kuhukumu utahukumiwa kwa sababu ya dhambi. Hautohukumiwa kwa sababu ulikuwa hujui kwamba usamehewe. Hapana, bora kukaa kimya, bora kutonena kitu, bora kutohukumu kuliko kuhukumu na wakati hujapewa hayo mamlaka. Nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu, dunia na ufalme wa mbinguni unahitaji mahesabu, unahitaji hekima, unahitaji kujua ni nini cha kufanya na nini si cha kufanya, vita gani ya kuingilia, vita gani si ya kuingilia. Maombi yangu kwa Mungu leo akupe hekima ya kuweza kutambua roho na kuishi maisha matakatifu bila kuingilia vita isiyokuhusu. Mungu akulinde, akubariki na kukufanikisha katika jina la Yesu. Amen. Shalom.